Mimi Rebecca Robert
Mimi Rebecca Robert
nakupa pete hii
nakupa pete hii Jeremiah Luhende
Jeremiah Luhende ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekukubali, na pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu
ili iwe ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekukubali, na pia iwe muhuri kwa ajili ya ahadi yangu
ya kukutii bila kukoma kwa uaminifu.
ya kukutii bila kukoma Kwa uaminifu.
Mungu nisaidie. Unaweza sasa ukaweka hiyo mawe. Haleluya. Makofi jamani, makofi jamani.
Sikia baba na mama, ndoa ni kitu muhimu,
Muitunze vizuri,
muitunze mpendane, ni zawadi mlopewa toka kwa Mungu.
Sikia baba na mama, ndoa ni kitu muhimu.
Sikia baba na mama, ndoa ni kitu muhimu,
Muitunze mpendane,
muitunze mpendane, ni zawadi mlopewa toka kwa Mungu.
Ye watu wote sikieni ujumbe huu wanandoa.
Wanandoa sikieni sasa, mmekuwa kielelezo kizuri.
Mpendane, mshirikiane,
Mpendane, mshirikiane, wote muwe kitu kimoja kabisa.
Majaribu, majaribu,
Majaribu hayana budi kuja, naomba Mungu awashindie nyote.
Kwenu wanandoa,
Wanandoa sikieni sasa, mmekuwa kielelezo kizuri.
Mpendane,
Mpendane, mshirikiane, wote muwe kitu kimoja kabisa. Majaribu hayana budi kuja, naomba Mungu awashindie nyote.
Ndoa ni mpango thabiti toka kwake Mungu, naomba mpendane muwe baraka kabisa. Maisha ya ndoa ya furaha ndiyo mazuri, mkae katika pendo, amani na umoja. Ndoa ni mpango thabiti toka kwake Mungu, naomba mpendane muwe baraka kabisa. Maisha ya ndoa ya furaha ndiyo mazuri, mkae katika pendo, amani na umoja.
Inafikia pale mambo yanaharibika, kufarakana kati yenu ninyi wawili, baba na mama wote hawaelewani. Mjue kwamba shetani kaingia kuvuruga ndoa. Inafikia pale mambo yanaharibika, kufarakana kati yenu ninyi wawili, baba na mama wote hamuelewani. Mjue kwamba shetani kaingia kuvuruga ndoa.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Arithmetic Media Group, leo hii tupo katika harusi ya Bwana Jeremiah na Rebecca, ambapo wao kama wao ningependa waanze kujitambulisha.
Kwa majina yangu naitwa Jeremiah Luhende, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninamshukuru Mungu amenipa mwanamke mwema na mwanamke mwema anatoka kwa Bwana.
Kwa majina naitwa Rebecca Robert, nami namshukuru Mungu kwa nafasi aliyonipa siku ya leo. Nimeenjoy sana, nimefurahi sana. Pia nawashauri vijana wenzangu wanapoona kwamba wamefikia kipindi hiki cha kuoa au kuolewa, naomba wajisimamie, wajitunze, pia wampende sana Mungu, pia wajali sana kuhusu Mungu na roho zao zimgeukie yeye aliye juu.
Sawa sawa, nafurahi kwanza kupata maneno yenye hekima na busara. Nilikuwa naomba nipate kuelewa, nikianza na kwa upande wako bwana harusi, unasemeaje siku hii ya leo?
Siku ya leo ni njema na ni siku ya furaha sana. Kwa hiyo furaha nilionao ni kubwa kwa kweli, na ilikuwa ni ndoto yangu kubwa, nilikuwa nikimwomba Mungu siku zote ili niweze kufika hapa, lakini namshukuru Mungu yeye aliye hai na anayeweza, Ametufikisha na siku ni njema, tunafurahia wote. Nadhani kama mnavyoona tunatabasamu, tunamshukuru Mungu, tuna enjoy.
Tabasamu linaonekana katika sura hizi mbili, ambapo Mungu amebariki na Mungu ametengeneza neema ambayo kila mmoja imekaa ndani ya moyo wake. Pia nilikuwa naomba kupata kufahamu kwa upande wa bibi harusi kuwa hii siku anichukuliaje au hii siku kwake anaionaje?
Kwa upande wangu kuhusu hii siku, kwa mimi hapa najisikia amani sana, najisikia furaha sana kumpata mwenza wangu. Pia niseme tu nampenda sana.
Una kipi cha kumwahidi mke wako?
Cha kwanza kabisa nampenda sana. Yeye ni mwanamke niliyepewa na Bwana, nampenda sana. Nina ahidi nitampenda, nitamlinda, nitamtunza na kumheshimu na kumtii siku zote ambazo Mungu atatupa kuishi naye hapa duniani.
Upendo, kuheshimu na kumlinda ni kitu kimoja ambacho ni moja kati ya vitu ambavyo amezungumzia bwana harusi kuwa vitakuwa ni vya msingi sana katika maisha yake. Lakini pia nilikuwa napenda kufahamu kwa upande wako bibi harusi, unamwahidi nini bwana harusi?
Nami namwahidi kwamba nitampenda, nitamjali, nitamtii, nitamheshimu. Tutasaidizana katika shida na raha, katika mambo yote atakayokuwa mbele yetu.
Mwenyezi Mungu naomba wabariki na aweze kuwalinda katika maisha yenu. Ni mwendelezo wa vitu vizuri ambapo nimefanikiwa pia kumpata, wanasema ni mshenga au msindikizaji wa bwana harusi ambaye ningependa yeye kama angejitambulisha jina lake. Watu wanatamani kufahamu jina lako. Jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Yakobo Yohana Jirangalila na ni mshenga wa ndoa hii.
Mshenga wa ndoa hii. Kwanza hongera sana kwa kuweza kuteuliwa kuwa mshenga wa ndoa hii, na pia familia, ndugu jamaa na marafiki kuamini kwa hatua hiyo.
Amina.
Ulikuwa na kipi cha kumshauri bibi na bwana harusi ambao leo wamefunga ndoa?
Bibi na harusi mimi nawashauri kwamba mwendelezo wa upendo huu uendelee maishani mwao pia, kwa sababu hili ni jambo ambalo walikuwa wamelisubiria kwa muda mrefu na ni jambo ambalo tumeona kabisa yani wenyewe kwanza yani wana furaha kubwa. Kwa hiyo naombea mbele za Mungu kwamba waishi kwa amani na upendo, na pia yani wazidi kuwa pamoja. Mimi niko na washauri kwa hilo.
Lakini pia unaisemeaje harusi ya siku hii ya leo ambapo watu wamefanikiwa kufunga ndoa? Sasa ni bibi na bwana, ni mke na mume. Unaisemeaje sherehe hii?
Sherehe ya leo mimi naisemea iko vizuri sana, na kuangalia tu bwana harusi na bi harusi wamependeza kwa kweli, na wako vizuri kwa kweli, wametoka vizuri na mambo yako vizuri kabisa, na kwa watu wote jinsi walivyokuwa wamejaa kwenye ukumbi, yani naona mambo yako vizuri kabisa, hakuna jambo linaloharibika hata moja.
Asante sana. Nakushukuru sana. Asante sana. Nimefanikiwa pia kukutana na ndugu au jamaa au rafiki wa karibu wa familia hii ambao wamefunga ndoa. Nilikuwa napenda kujitambulishe mwenyewe.
Mimi hapa naitwa Ezekiel Manyesha, ni ndugu yake na bwana harusi.
Hii siku ni ya furaha na kila mmoja amefurahia, na nadhani hakuna mtu ambaye atakuwa amechukia. Kama amechukia atakuwa na ya kwake. Una kipi cha kuwashauri bibi harusi na bwana harusi?
Napenda tu waishi kwa amani na upendo, maana mambo ya harusi yana changamoto zake.
Pia niweze kusema sherehe hii ya leo tumekutana na watu mbalimbali na ni moja kati ya ndugu, jamaa na marafiki. Na yeye pia nilikuwa naomba aweze kujitambulisha kwa jina lake, lakini pia niweze kumpongeza. Dada, umependeza.
Asante.
Habari yako?
Nzuri.
Nilikuwa naomba ujitambulishe na pia watu waweze kufahamu. Si ni nani?
Kwa majina naitwa Benadeta Peter Mswazi. Natokea Igunga, nimekuja kushiriki harusi ya ndugu yetu, kaka yangu kama mdogo wangu, ambaye alikuwa anasoma na wanachuo wenzake kule UDSM. Kwa hiyo walinituma mimi kama dada yao nije niwakilishe katika sherehe hii.
Sawa sawa. Kama mwakilishi, kama ni ndugu wa karibu, rafiki, una kipi cha kumshauri bibi harusi na bwana harusi ambao siku hii ya leo imekuwa ya neema kwao na umefanikiwa kufunga ndoa?
Ninachowashauri waishi kwa amani na upendo katika familia na waweze kumtegemea Mungu kwa kila jambo, wasimwache Mungu. Maana Mungu ni kila kitu katika maisha yetu.
Sawa sawa. Pamoja na yote umesema wampende Mungu, wamheshimu, wapendane, waheshimiane, ni vitu vya msingi sana. Nilikuwa napenda kushukuru sana dada kwa ushirikiano wako na tunakukaribisha sana katika sherehe hii. Sisi kama Arithmetic Media Group tunakukaribisha na asante sana kwa mchango wako.
Asante.
Zaidi mtegemee Mungu.
Okay, listen up.
Hallelujah.
Listen up, listen up.
Hallelujah.
Are you ready to dance for Jesus? Are you ready to dance for Jesus? Now it's time we dance for Jesus. Are you ready?
Shout for Jesus, shout for Jesus.
Are you ready?
Someone shout for Jesus. Let's dance for Jesus. Okay.
Now we dance.
Okay, now we go.
Let's go. Yes. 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 Yeah.
Ulikuwa nami Shalali Nchembi katika sherehe hii ya harusi ya Rebecca na Yeremia, ambapo sisi kama Arithmetic Media Group tumefanikiwa kuchukua kumbukumbu, na tunakushukuru sana ewe mpenzi mtazamaji. Tunakuomba uzidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu hawa watu waliofanikiwa kufunga ndoa siku hii ya leo, ambapo imekuwa ni siku ya neema na siku ya furaha sana katika hii siku ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki. Asante.